Naam, juhudi za uokoaji zingali zinaendelea kumwokoa mwanamume wa umri wa miaka 25 aliyenaswa kwenye mgodi wa Kopuodho huko Rongo katika kaunti ya Migori.
Inadaiwa kwamba mwanaume huyo alikuwa ameingia kwenye mgodi huo Alhamisi alasiri akiwa pekee wakati mgodi huo ulipoporomoka akiwa ndani.
Ni katika eneo la Rongo, kaunti ya Migori. Juhudi za uokozi bado zinaendelea kumwokoa mwanaume wa umri wa miaka 25 aliyenaswa katika mgodi wa Kopuodho tangu siku ya Alhamisi. Juhudi za wanakijiji za kumwondoa kwenye vifusi katika shimo hilo la futi 40 hata hivyo hazikufua dafu, huku viongozi wa eneo hilo wakiamua kutumia tingatinga.
Kijana anaitwa Noah Gweno aliingia shimo peke yake, na penye walikuwa naingia ilifungika. Tuligundua hiyo kitu saa 11 jioni.
Mmoja wa mchimba migodi aliingia chini akafungiwa na mawe huko chini. Sasa mpaka saa hii bado ako huko chini kutoka saa 9 mpaka saa.
Stephen Opuodho ambaye ni mmoja wa wachimbaji migodi hao alisema wanaochimba madini wanafaa kuingia migodini wakiwa vikundi kwa sababu ya kiusalama, ikizingatiwa kwamba wasiokuwa wakazi hawaelewi vyema maeneo hayo. Alitoa wito kwa serikali itoe mafunzo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa madini kuhusu usalama wao wanapoendesha shughuli zao na kuwapa vifaa vya kiusalama ili kupunguza hatari inayohusiana na shughuli hizo.
Asking the government to assist us so that the local people may be very well conversant with the excavating of gold so that people should not be stuck inside.
Sekta ya kuchimba migodi, tunaomba tu serikali walete watu wa train watu, wanaweza train watu kwanza, watu wa first aid, kama first aiders, kama wanaweza letwa huku.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.